Hivi unajua kuwa miaka inasogea na inaenda mbio kweli yani. Alafu hili ni jambo ambalo linapelekea mpaka watu wengine pia wabadilike na tabia. Unaweza kuamini kwamba star wa filamu Tanzania, mwanadada anayetikisa sana mpaka hivi sasa bado ni Tanzanian sweetheart na watu wanaamini hivyo. Yani namzungumzia Wema Sepetu kwamba yeye anafurahia mimba ya mchumba wa aliyekuwa boyfriend wake kipindi kile, yani hapa namzungumzia Nasibu Abdul ambaye current girlfriend wa Nasibu Abdul ni Tanasha Donna na sasa hivi yupo katika ujauzito. Tofauti na watu ambao walikuwa wanadhania kwamba labda Wema Sepetu anachukizwa na swala hili hapo la Tanasha Donna kuwa na ujauzito ama Diamond kuendelea kuwapata mabinti mbalimbali ambao wanamzalia tofauti tofauti. Hili ni jambo ambalo watu wengi mlikuwa mjui, lakini kwa siku ya leo ninakuletea hii hapa ambayo Wema Sepetu kaweza kuthibitisha kwa maneno yako kupitia stori mbili tatu alizokuwa akipiga na gazeti la Risasi. Wema Sepetu aliweza kuweka wazi na kusema kuwa kubeba ujauzito ni jambo la kheri sana na ni baraka kwa kila mwanamke. Hivyo alivyosikia Tanasha Donna akapata ujauzito wa Diamond alifurahi sana, na pia anaamini baba wa ujauzito huo anapenda sana watoto. Hatari kweli kweli. Na nukuu maneno yake Wema Sepetu baada ya kuhojiwa kuhusiana na ujauzito huo wa Tanasha na yale ambayo inaendelea, Wema alisikika akijibu kwamba mimi kwa kweli namfurahia sana Tanasha na ninamwombea kwa Mungu alete kheri kwake, kwa sababu ukiona mwanamke yupo katika hatua hiyo mpongeze na umuombee kwa Mungu amalize kazi hiyo salama. Hayo ndio maneno ya Wema Sepetu kama dua njema kwa Tanasha Donna. Pia akaongeza kwa kusema, ninachofurahia zaidi baba wa mtoto huyo anapenda sana watoto na hilo ndio jambo la kheri. Hayo ndio maneno ya Wema Sepetu wakati anaelezea jinsi gani anayo furaha kubwa kuhusiana na ujauzito wa Tanasha Donna. Sasa wewe mwenyewe pia unaweza kudondosha komenti yako kuhusiana na swala hili hapa. Je, unampa neno gani Wema Sepetu kwa maneno aliyoweza kuzungumza na dua njema anayomwombea Tanasha? Drop your comment right there, lakini pia usisahau kuweza kubofya button nyekundu ya subscribe ambayo iko chini ya video hii hapa, na kisha kuweza kunicheck kwenye ukurasa wangu Instagram ambapo ninapatikana kama Dbash Hussain, DBASHHUSSAIN, that only name that you can find me there, right? Yeah. See you next and I'll get back soon.